Mambo vizuri kabla ya Sheikh Salim Barahiani kuingia, liko jambo. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote mpaka siku ya malipo mazuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote mwisho mwema, Allahumma amin. Ni kwamba alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri na nadhani tunazidi kufaidika kutoka kwa mashehe zetu ambao wamehudhuria kutoka nje ya nchi mpaka hapa ndani ya nchi ya sasa kwenye jiji letu kubwa la Bujumbura. Kabla tuyamkaribisha mzee wetu Sheikh Salim Barahiani kutoka Tanzania Tanga, tunayo heshima kubwa na taadhima ya kuwapokea viongozi wetu wawili ambao wameingia muda si mrefu kwa mustawa Burundi nzima, kiongozi wa maimamu Burundi nzima na ndio kiongozi wa mkutano mkuu wa baraza kubwa la Waislamu Burundi ambao ni COMIBU, na yeye anajulikana kwa jina la Sheikh Abdi Joni. Lakini pia tuna kiongozi wa maimamu kwa mustawa wa Bujumbura na vile vile pia yeye ndio kiongozi wa baraza la hija, ibada tukufu ya hija Burundi nzima, ambaye ni Sheikh Jamal Swaleh. Tapenda nianze na Sheikh Jamali achukue dakika mbili ya wasabahi Waislamu na Waislamu wote ambao wamekusanyika kwenye kongamano hili, alafu baadaye atakaribia kiongozi mkuu Sheikh Abdi Joni, kisha tuwe na fursa ya kumkaribisha shekhe wetu Sheikh Salim Barahiani. Sheikh Jamali, kiongozi wa maimamu Bujumbura, ambaye ndio kiongozi wa hija, unaomba kwa heshima yako inshallah uje hapa kwenye jukwaa watolee japo Waislamu salamu. Karibu sana Sheikh. Kwa hiyo nadhani kwa wakazi wa Burundi, shekhe huyu tunamfahamu sana, ni shekhe maarufu hapa kwetu Burundi. Kwa wale wageni, kwa hiyo tumependa wamtambue inshallah. Ndio kiongozi wa hija Burundi na ndio kiongozi wa maimamu kwa mustawa wa Bujumbura nzima insha Allahu taala. Anazo harakati nyingi sana za kidawa na ana TV yake online inaitwa Jamal Islamic TV ambayo inapeperusha mambo mengi ya Kiislamu. Nadhani wao mnaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii insha Allahu taala. Naona bado anawasalimia mashehe kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, alafu baadaye atasogea hapa mbele kwa ajili ya kuweza kuwatolea wageni waarifiwa salamu insha Allah. Napenda tu kuambia kwamba msichoki jamani. Kiasi mtu unakaa hapa unachoka, unaona labda usimame, ukijitahidi ukabaki hapo ulipo ukafata mafunzo ya dini, elewa ya kwamba faida utapatikana ni kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kila la kheri na baraka insha Allahu ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshaahidi ya kwamba innahu la yudhi'u ajra almuhsinina, hapotezi ujira wa wote wanaotenda wema insha Allah. Kiongozi wa Jamali amefika, tapenda nimkaribishe insha Allahu taala ili aweze kutoa salamu na kuzungumza na Waislamu japokuwa dakika 5-6 insha Allahu taala. Karibu sana kiongozi.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rahma amani kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tuomba tuweke miongoni mwa hao inshallah. Imamu wangu Sheikh Muhammad Kanjali nimemzoea anaponiona kunikirimu kuongea, lakini sikuwa wa kuongea kwa leo na hata kesho. Mimi naburudika kuwasikia wazee wangu. Wapo wazee hawatujui, lakini sisi tumepata kuwasikia kabla hatujawaona. Kumbe hii ni fursa, tunawaona na tunawasikia, akiwemo Sheikh wangu Sheikh Ali Zubair ambaye ametoka kwenye maika hapa. Nimemsikia kabla sijamuona. Na shekhe ni katika rika la wazee wetu, wengine wamekwisha muitika Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aweke pema katika rehema zake. Sheikh Abubakri Ali, shule hizo. Kwa hiyo majina yao tumeyapata kupitia kwa wazee wetu. Jamani, kule Tanzania kuna mwenzetu, kule Uganda kuna hivi. Kumbe ilikuwa kwetu ni fursa nzuri sana kuwasikiliza wazee, tulikuwa tunawasikia, sasa ndio wanaita live, maana tunawasikia na tunawaona. Sisi tunaburudika zaidi. Ndio maana sikupenda kwa kweli mimi nichukue nafasi kubwa sana, napenda niwasikie wazee wangu wakina Sheikh Barahian, Mwenyezi Mungu awahifadhi kunako taa yake insha Allah. Tukipata kwake zile mazingatio za kielimu na za kiutu uzima. Unaona, Sheikh wangu Sheikh Salim Barahian, ulimwengu tumo ndani yake leo, sio ulimwengu ule, hapana, ni ulimwengu mwingine, ulimwengu mwingine. Nikisema hivyo namaanisha nini? Naweza kuwa nyumbani kwangu au ofisini kwa kiasi fulani, lakini kongamano niko nalifuata kwa njia ya mtandao na nafuata yote yanafikishwa pale kwenye kongamano. Nimefuata sauti yake akizungumza na kufikisha ujumbe mzuri sana, audio hii, ujumbe mzuri sana. Alizungukia shekhe kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hii nimemfuata wallahi. Kanat almuhadhara alqayyima alwaluda, yani maneno yalikuwa muhimu sana, mazuri sana. Nasema Mwenyezi Mungu inshallah jaalaha fi mizani hasanatikum, ayaweke kwenye mzani wa mema yenu. Kwa hiyo ulimwengu wa leo anaweza kuwa hayupo hapa mtu, lakini mashallah tabarakallah anatufata. Ndio ulimwengu kwenye umefikia leo, sio ulimwengu ule kaka zetu wanatuambia, labda mtu anachumbia ule ulimwengu anachumbia, na kuna kakitu anataka kumpa mwenzake kule nyuma, unaona, lakini kumuona mkabidhi yako kakitu shida, na labda hajaruhusiwa rasmi kuingia nyumbani kwa yule, au anapanga bana, sasa mimi nikija nitafika kama mida saa 2, 2:30, nitasukuma jiwe kubwa juu ya mabati. Unaona ule ulimwengu ule, jiwe kubwa juu ya mabati. Kwa hiyo wazee wamekaa wameshatumia chakula yao, wanasikia jiwe kwenye bati zile. Wazee wanalani, la haula, shaitani gani huyo anatushtua roho? Kumbe ndo mkwe huyo huyo. Huyo huyo ndio mkwe baadaye. Ulimwengu ule, sio ulimwengu huu. Sasa kuna mambo tunayafuata, mashallah tabarakallah, tunayafuata na hatupo hapa, lakini tunaburudika sana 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 kwa faida kubwa ambazo tunazipata kutoka kwa wazee wetu. Mwenyezi Mungu au kuhifadhini kuna kotaa inshallah. Ni matarajio yetu mpo na sisi Burundi, Bujumbura kwa ujumla. Nimetoka kumfuata shekhe wangu mzee wangu Ali Zubair na muhadhara wake mzuri kabisa, akiwagusa jamaa hawa wa Mashia Marafidha. Amezungumza maneno muhimu kabisa. Imebakia ni kwa sie wasikilizaji kuyazingatia na kuyafanyia kazi, na hasa kwa vizazi vyetu kukaa tunafuatisha macho, huyu itikadi yake anakwenda wapi? Unaona, kuyazingatia na kuyafanyia kazi insha Allahu taala. Kwa hiyo sintokuwa na mengi ya kuongea, bali nitumie fursa na mimi pia naamini ndugu zangu walitangulia hilo, wakina Sheikh Abdul Jabbar, kuwakaribisha kwa kweli wageni wetu, wazee wetu Bujumbura. Insha Allahu taala mtayaona mapungufu mengi kutoka kwetu kama binadamu, mapungufu mengi.
Lakini amekusha eleza Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wanadamu wanakosea. Lakini mkosefu mzuri ni yule anapokwaa anasimama, anatazama, kisha anafanya tauba. Inshallah tusameheke kwa yale mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala abariki kikao chetu na tuweze kupata elimu hii nzuri kutoka pembe mbalimbali za dunia insha Allah. Nimalizie hapa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, tunamshukuru sana Sheikh Jamal Saleh, kiongozi wa maimamu kwa mustawa Bujumbura na kiongozi wa ibada tukufu ya Hija kwa mustawa Burundi nzima. Allah amlipe kila la kheri. Kabla tujamkaribisha shekhe wetu mgeni wetu, inshallah nitamuomba.